Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Albabu alkhamisu, mlango wa tano, fil ilai, katika uwapaji. Taarifu lilai, taarifa ya uwapaji, wa daliluhu, na dalili yake. Taarifu lilai, taarifa ya uwapaji. Alilau lughatan, uwapaji kilugha, maakhudhun ni neno lililochukuliwa minal aliyya, bimaana alyamini, kwa maana ya kiapo. Yuqalu, husemwa ala, aliapa, fulanun fulani, yuli anaapa, ila an kiapo. Wa aliya ay aqsama, sawa. Wa shar'an, na kisheria, an yahlifa zawju billahi, ni mume aape kwa Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, au bisifatin min sifatihi, au kwa sifa moja miongoni mwa sifa zake Allah. Wa huwa qadirun ala alwat'i, na yeye akiwa na uwezo wa kuingilia, aape ala tarki wat'i zaujatihi, kwa kusema mimi nimeapa kuto kumwingilia mke wangu, fi kubuliha, katika sehemu yake ya mbele, abada, milele, au akthara, au zaidi, min arba'ati ashhurin, ya miezi minne. Imeeleweka? Siko wazi? Nirudie?
Ndio.
Albabu alkhamisu, mlango wa tano, fil ilai, katika uwapaji wa viapo, mtu kumwapia kwamba hatomwingilia mke wake. Taarifu alilai, taarifa ya uwapaji ya viapo, wa daliluhu, na dalili zake. Taarifu alilai, taarifa ya viapo. Alilau lughatan, uwapaji wa viapo kilugha, maakhudhun, kumechukuliwa, min alaliya, bimaana alyamini, maana ya kiapo. Yuqalu, husemwa, ala fulanun, ameapa fulani, yuli anaapa, ila an kiapo. Wa aliya maana yake ai aqsama, sawa. Wa shar'a, na kisheria, an yahlifa zawju billah, ni mume aape kwa Mwenyezi Mungu kutumia jina la Allah, au bisifatin min sifatihi, au kwa sifa moja miongoni mwa sifa zake Allah. Wa huwa qadirun ala alwat'i, na yeye akiwa na uwezo wa kuingilia mkewe, ala tarki wat'i, juu ya kuacha kuingilia zaujati, mke wake, fi kubulia, katika uchi wake wa mbele, abada, kwa muda wote, au akthara, au zaidi, min arba'ati ashhur, zaidi ya miezi minne. Nirudie? Imeleka au nirudie? Nirudie. Daliluhu, dalili yake, qauluhu taala, lilladhina, kunako wale ambao, yuuluna min nisaihim, wanawapia kwa wake zao. Hizo aya tumeshazisoma zinafahamika. Tarabusu arba'ati ashhurin, sawa. Ehe, watavumilia miezi minne kusubiria. Fa in afau, ikiwa watarejea kwa kutoa kafara ya kufuta viapo vyao, fa inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiul alim. Aya maarufu tumeshazisoma sana. Shurutul ilahi, sharti za kuapa. Lakini huku kuapa huku hakuruhusiwi. Sasa mtu asije akafika kwamba kumeruhusiwa. Sasa Uislamu haujaruhusu jambo hili. Tuendelee mbele, tutakuja kuweka ufafanuzi. Shurutul ilahi, sharti za uwapaji. Shurutu al-ilahi, sharti za uwapaji. Moja, An yakuna min zawjin, iwe ni kutoka kwa mume, yumkinuhu alwat'u, kuna mwezekania yeye kuingilia, yani awe ni mtu ambaye anaoapa ana uwezo wa kumwingilia mkewe. Sawa, kwamba mimi nimeapa kwa Mungu sitokuingilia kwa muda wa miezi 4 au kwa muda zaidi ya miezi 4 au kwa muda fulani. Fala yasihu min ajiz, haiswihi hicho kiapa kwa mtu ambaye asiyoweza alwata'i kuingilia, limaradhin, kwa maradhi alionayo, la yurja, maradhi ambayo hayatarajiwi, buruhu, kuponwa, kupoa kwake, yani kupona, au shalalin, au kwa mtu mwenye matatizo ya kiharusi, stroke, shalalin, stroke, au jabbin kamilin, au mtu aliyokatwa utupu wake wa mbele kwa ukamilifu, hana kabisa, pembaki flat bar. Sasa namba 2, ayahlifa billahi, aape kwa Mwenyezi Mungu, au sifati min sifatihi, au sifa miongoni mwa sifa zake, la bitalaqin, si kwa talaka, au itqin, au kwa kuacha mtumwa huru, au nadhrin, au kwa nadhiri. An yahlifa ala tarki alwat'i, aape kwa kuacha kuingilia, akthara min 4 ashhur, zaidi ya dali. An yahlifa ala tarki alwat'i fi alqubuli, aape juu ya kuacha kuingilia sehemu ya mbele, alfarji, utupu wa mbele wa mwanamke. Falau halafa ala tarki alwat'i fi dubri, sawa, lam yakun muliya, ikiwa ataapa juu ya kuacha kuingilia kwa sehemu ya nyuma, lam yakun muliya, huyo atakuwa sio mwapaji, li'annahu lam yatruk alwata'a alwajiba, kwa sababu hakuacha kule kuingilia kwa wajibu. Tano, antakuna zawjatu mimman yumkin wat'uha, huyo mke mwenyewe awe ni katika mke ambaye mwanamke ambaye ana, yani kuna uwezekano wa kumwingilia. Kuna wengine huwezi kuwaingilia, sawa sawa. Amma almar'atu almutaadhiru wat'uha, ama yule mwanamke ambaye haiwezekani kumuingi, karatqai, angalia namba 1, hiya allati indamma farjuha, ni yule mwanamke ambaye imefungamanika uchi wake, watasaka, na ukanatana, yani kuna ngozi pale imeshika, wengine mpaka wanaenda kufanyia operation, anatoa tu sehemu ya mkojo, lakini sehemu ya kuingilia mwanaume imefunga. Fala yumkin jima'uha, ambayo haiwezekani kumwingilia, min arratqi, kutokana na ile ngozi iliyokaa pale. Sawa. Wakarnai, kuna mwanamke mwingine ana pembe, ukiingia unachomwa, kuna kitu limekaa hiyo, ukiingia itakukuzibua toka mbio. Sawa sawa. Una pembe limekaa pale, ukiingia tu inakuchoma. Sawa sawa. Ni maradhi hayo wanayo wanawake. Sawa, ndio wasema wakarnai. Sawa sawa bwana. Kwa hiyo watu kama hawa, fala yasihu al-ila'u minha, haifai kuwapia. Ndio hapo anasema hiyo namba 2 kuhusu qarnai ni nani? Hiya almar'atu allati, ni mwanamke ambaye fi farjiha, katika utupu wake wa mbele, mani'un, kuna nini? Kuna kiziwizi, yamnau min uluji dhakari fihi, kina inazuia kuto kuingia nini? Dhakari ingii, shekhe, ingia unachoma, kuna kipembe kimekaa hivi, upiti mpaka waende wakampa. Sasa kuna wagonjwa kama hao ya urieni, ukianza kuambiwa yale mambo mwanze oh she nini, leteni hela. Kwa mnafikiri mtafundishwa bure bure hapa? Nani maskini? Kama ukisema maskini wewe ni tajiri. Wa amma safinatun fakanat limasakina ya'maluna fil bahr, maskini ni bwana ana uwezo wa kufanya jambo lake. Hukumuhu, hukumu yake, alilau, wapaji, muharramun, unaona ni jambo limeloharamishwa fil Islam, katika Uislamu.
Liannahu yaminu ala tarki wajibi, kwa sababu hiyo ni kiapo juu ya kuacha wajibu. Fa idha aqsama zawju, pindipo atapoapa mme ala adabi jimai zaujatihi, ya kuto kumwingilia mke wake abada, kwa milele, au akthara min arba'ati ashhur, au zaidi ya miezi mingapi, fahuwa mulin, huyo anakuwa ni nani? Mwapaji. Fa in hasala minhu wat'un laha wa takfirun an yaminihi qabla intihai al-arba'ati ashhurin faqad fa. Fa in hasala minhu, ikiwa itapatikana kutoka kwake wat'un, kuingilia, laha, kwa mwanamke huyo, wa takfirun, na kufuta, an yaminihi, kiapo chake, kabla intihai arba'ati ashhuri, kabla kumalizika ile miezi minne, faqad fa, atakuwa amerejea, ai rajaa ila fi'lin matarakahu, atakuwa amerejea kwenye kitendo kile alichokiacha. Wallahu yaghfiru lahu ma hasala minhu, na Mwenyezi Mungu atamsamehe kwa yale yaliyopatikana kutoka kwake. Wa in aba an yataa, ikiwa atapinga, ataweka mgomo kuto kumwingilia mkewe, baada mudhiyin almudda, baada ya kupita nini muda, wa talabat almar'atu dhalika, na mwanamke akalitaka hilo, minhu, kutoka kwake, fa inna alhakima, hakika hakimu, yaamuruhu bi ahadi amraini, hakimu atamwamrisha moja katika mambo mawili, arrujui an yaminihi, kurejea kwenye kiapo chake, wa wati zawjatihi, na kumwingilia mkewe. Hakimu hapa sio yule wa mahakamani, tunazungumzia kadhi, eh? Sawa. Wa yukaffiru anil yamini, na afute kiapo chake. Mbili, ataki au talaqi au talaka. Sawa. In aba, ikiwa atakataa, illa tamassuka biyaminihi, isipokuwa ni kushikana na kile kiapo chake, anatoa talaka. Fa in rafadha al-amraini, ikiwa atayapinga na kuyakanusha na kuyakataa yote ya mambo mawili, kumrejea, kutoa talaka, hataki, al-amraini sabiqain, mambo mawili yaliyotangulia ambayo hayo tumeyataja hapo punde, fa inna al-qadhiya yutalliqu alayhi, qadhi atatoa talaka kwa niaba yake, au yafsakh, au ataharibu ile ndoa, li'annahu yaqumu maqama al-muli, kwa sababu yeye atasimama nafasi ya mwapaji, inda imtinai, pale anapokuwa yule bwana ule mume amejizu. Watalaqu, na talaka, tadkhuluhu niyaba, ni katika mambo yanaingilia nini? Niaba. Fa inqadat muddatul ila'i, sawa, ikiwa itakoma na kumalizika ule muda wa nini, wa bi ahadi zawjaini, fa in inqadat, ikiwa tamalizika muddatul ila'i, muda wa ule wa kiapo kile, wa bi ahadi zawjaini, na moja katika wanandoa, mmoja katika wanandoa, udhurun, ana udhuru, yamnau aljimaa, unamzuia kufanya tendo la ndoa, amara zawju, sawa, an yafia bilisanihi, tayari hakimu au kadhi atamwamrisha mume arudi kutoka kwenye kiapo chake kile kwa ulimi wake, kwa kusema kwamba nimemrejea mke wangu. Fayaqulu, na atasema mata qadartu, pale nitakapoweza, jamaatuki, nitakujamii. Lianna alqasda, kwa sababu maksudio, bilfaiati, katika kule kurejea, tarku ma qasadahu, ni kuacha yale aliyokuwa ameyakusudia, min alidrari biha, kutokana na kule kumletea madhara nani? Yule mwanamke. Wa alhaqa alfuqaha, wamekutanisha wanachuoni, bilmuli, kwa mwapaji, fi hadhihi alahkam, katika hizi hukum, man taraka wata'a zawjatihi idrara biha, kwa yule mwenye kuacha kumwingilia mke wake kwa ajili ya kumtia madhara, bila yamini, bila kuwa na kiapo, akthara min arba'ati ashhur, zaidi ya miezi mingapi? Minne. Wa karibu tupo karibu karibu. Wa huwa ghairu ma'dhuri, na yeye hali ya kwamba sio alifanyaje, mwenye udhur. Sawa. Min ahkami lilai, katika hukumu za uwapaji. Yanaqidu lilau, inafungamanika ile uwapaji, min kulli zawjin, kwa kila mme, yasihu talaquhu, ambayo talaka yake inafanyaje? Inasihi. Musliman kana am kafira, hurran am abda, sawa, awe muslim awe kafir awe huru awe mtumwa.
Wa min alghadban walmarid, na kutoka kwa mwenye hasira na mgonjwa. Wa min azawjati, na kutoka mwanamke allati ambaye lam yadkhulu biha, bado hajafanyaje, liumumi alaya, kwa kuenea ile aya. Ile aya imekuja imeumumisha, imekusanya. Fi hadha tashrihi alhakim, katika sheria hii yenye hikma, min Allahi subhanah, kutoka Mwenyezi Mungu, bi amri almuli, katika ile jambo amri ya mwapaji, bilwat'in, kwa kuingilia, au talaq au talaka, izalatu lidhulmin, ni kwa ajili ya kuondosha nini? Dhulma wa dharari, na madhara anil mar'a, kwa mwanamke. Ndio maana inakuja ile amri ya kumwamrisha bwana lazima umwingi, bi amri almuli bilwata'i, kumwamrisha yule mwapaji kuwingi ile, au talaka, au kumpa talaka mwanamke akatafute mwanaume mwingine. Lengo izalatu lidhulmi, ni kwa ajili ya kuondosha dhulma wa dharar, na madhara anil mar'ati, kutoka mwanamke. Wa ibtalu lima kanu alayhi fil jahiliya, na kubatilisha ile aliyokuwa kabla ya Uislamu. Min italati muddati lilahi, katika kurepeza na kurefusha ule muda wa kiapo. La yanaqidu lilahi, haifungamaniki uwapaji, min majnuni, kutoka mwenye akili zimezotoka, wa mughma alayhi, na mtu ambaye anaanguka na kupoteza fahamu. Liadami tasawurihima, kwa kuto kutoa ile picha wao wawili, ma yakulani, wale wanayasema kwamba hayana mazingatio. Falqasdu maadumu minhuma, makusudio ni kuto kupatikana kauli ni kuthibitisha kutoka kwa watu hawa wawili. Hiyo ndio maswala. Tumalizia huu mlango, tutakuja kuanza babu sabiu fi li'ani, katika mambo ya li'ani. Alafu naona kuna mtu alikuwa na maswali yake yale yanajulikana ni ya kawaida, ndio maana nimempuuza. Babu sadisu, mlango wa sita, fi dhihari, katika maswala ya adhihari. Sawa, taarifu dhihari wa hukumuhu, taarifa ya adhihar na hukumu yake. Asema adhiharu lughatan, dhihar kilugha ni nini? Maakhudhu ni neno limelochukuliwa min dhahri, kutoka nini? Kwenye nini? Mgongo. Wa shara, kisheria, an yushabbiha rajulu zawjatahu, ni mwanamume au mume amfananishe mkewe fil hurmati bi ihda maharimihi binasabi, katika ile uharamu ule kwa mmoja ya maharimi zake kwa nasaba, yani amfanishe kama wewe umekuwa kama dada yangu kwa sababu huwezi kumuingilia. Sawa, wewe ni kama mama yangu, wewe ni kama mkwe wangu, hivyo. Au radha'i, au kwa kunyonya, au muswahara, ama kwa ukwe, au bibadhiha, au kwa baadhi katika hayo. Fayaqulu, aseme rajulu, mwanamume, idha arada alimtinaa, atapotaka kujizuia, anilistimtai, kuto kustarehe, bizaujati, na mke wake, aseme anti alayya kadhahri ummi, wewe umefanana na mgongo wa mamangu, au ukhti, au dada yangu, au kadha kadha, katika wale ambao ni kwake ni haramu kwao, au ghairihima, au nje yao. Famata fala dhalika, pindipo atapofanya hivyo, faqad dhahara mimraatihi, atakuwa tayari amemshamfanyia dhihar, amejitenga na mkewe katika jambo hilo la ndoa. Hukmuhu dhihar, hukumu yake, adhiharu haram, dhihar ni haram, ni kaulihi taala alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim, sawa, ila kaulihi taala wa innahum la yaquluna munkara min alqawli wazura. Unatamtaje mke wako mama? Wa kana dhiharu talaqa fil jahiliya, dhihari ilikuwa ni talaka katika jahiliya. Falamma jaa alislam, pindi ulipokuja Uislam, ankarahu, ukakemea ukakataa jambo hilo, waatabarahu yaminan mukaffara, ukalizingatia jambo hilo niwe ni kiapo chenye kufanyaje cha kafara cha kufuta. Rahmata min Allahi subhanahu, rehma zitokazo kwa Allah aliyotakasika, wa taisiran ala ibadi, na kuwekea wepesi waja wake. Fayahrumu ala almudhahiri walmudhahari, fayahrumu ni haram ala almudhahiri, kwa ule mfanya dhihari, walmudhahari, na mfanyiwa dhihari yule mwanamke. Mudhahiri mwanamume, mudhahari mwanamke. Mudhahari ndio yule sasa mwenyewe mwenye kumtamkia yule Na mudhahari, mudhahiri ndio mwanaume mwenye kutamka. Sasa changanya. Wal mudhahari, mudhahiri mwanaume mtamkaji, mudhahiri. Sasa mudhahari mwanamke mtamkie. Minha, katika jambo hilo kumeharamishwa nini? Istimta'u kullin minhuma bil akhar, kustarehe kwa wote wawili, kila mmoja, mke au mume astarehe na mke wake, bijimai, kwa jimai, wadawaihi, na vile kupelekea jimai, hata kumbusu. Amesema hapo kalqubla, hata busu haram. Walistimtai biha duna alfarj, hata kucheza cheza naye tu ukiachana na sehemu ile ya uchi wake yule mwanamke, sasa haram. Hata kumshika mkono tu busu, marufuku. Kabla takfiri, kabla ya kufuta ile zihar, ile neno lile. Liqaulihi taala walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Wa qala nabii sallallahu alayhi wasallam lilmudhahir, sawa, na Mtume amesema kwa ule mwenye kufanya dhihari mudhahiri, la taqrabha hatta taf'ala ma amaraka Allahu bihi, usimsogelee mpaka ufanye ile Mwenyezi Mungu alikuamrisha, ambayo ndio hayo kafaratu dhihari. Kafaratu dhihari murattabatun ala nahwi al-ati, kafara ya dhihari imepangiliwa kwa utaratibu ufatao. Itqu raqabati mu'mina, kwanza aachwe mtumwa alio huru. Hapa kwa nini kasema itqu raqabati mu'mina? Kwani aya ikuja hivyo? Kuna aya imesema fatahariru raqaba, imekuja kwa nakra yufidu al-umuma, sawa. Lakini hapa haya maneno unajua kwa nini ukiulizwa kwa nini amesema itqu raqabati mu'mina, sawa? Hapa kuna ikhtilaf, kuna baadhi ya madhehebu katika usuli alfiqhi, mtakuja mtakuta maelezo ya kisheria, mjadala mkali kuhusiana na nakra. Je, inafungwa haifungwi na nini? Wengine wamesema hapana bana, hii hapa inajitegemea, ina maana hata mtumwa wa Muislamu wasio Muislamu anaingia kwa sababu ni nakra. Sawa. Ehe, wengine wanasema hapana, hii imefungwa na ile ya kwenye katika surati Nisa kule fatahriru raqabat mu'mina. Sawa. Kwa hiyo hii ni mutlaq, hii ya katika surati Mujadala ni mutlaq, alafu ile ndio imekuja kufanya kaidi katika hii mutlaq. Kwa hiyo atatolewa ni mu'min. Haya hatuwezi kuyazungumza zaidi kwa sababu bado hamjafika kwenye vitabu kama hivi. Tunaashiria tu, ina maana huyu madhehebu yake hakubaliani na ile nakra iliyo hapo, ndio maana akasema itqu raqabati mu'mina. Angesema tu itqu raqaba, lakini kusema mu'mina, kuweka kaidi ya mu'mina, ina maana moja kwa moja anaashiria wewe yuko katika mtazamo ule. Tutaukuta mjadala huo mbele ya safari. Salimati min aluyubi, awe amesalimika na aibu. Fa lam yajid raqaba, ikiwa hajapata mtumwa, au lam yajid thamanaha, au thamani ya mtumwa, swama shahraini qamariyaini mutatabiaini, sawa, atafunga miezi miwili mfulizo kwa hisabu za mwezi muandamo. La yafsilu baina shahrain, tena asitenganishi kwamba labda afunge mwezi mzima alafu baadaye atulie. Ni miezi miwili mfululizo, hakuna kusimama, illa bisomi wajibi, isipokuwa kwa somu ya wajib, kasomi Ramadhana au iftari wajib, au makufungua kwa wajib, ka iftari lilid, kama kufungua kwa siku ya Eid, wa ayami tashriq, na masiku yale ya kuchoma nyama, Idi kubwa tunasema, masiku ya kupiga shua. Hivi shua nyewe Wasukuma mnazijua shua nyewe? Ah, puzi watupu. Ngoja kesho niwapikie ni shua wa shamba nyewe. La! Hapati kitu sina mbuzi hapo. Kesho tunapika shua. Nipeni hela sasa. Subutu hapa mpati kitu. Acheni mambo yenu haya. Wal iftari lilmaradhi wasafari, na kwa ajili ya ufunguzi, kwa ajili ya nini? Kufungua kwa ajili ya maradhi au fa in lam yastati soma, ikiwa hakuweza kufunga, fayut'im 60 miskina likuli miskini muddun min alburri, Atalishiliza kwa kila maskini mmoja kibaba cha ngano. Tulisema kuna shairi na buri, hii ni zote ngano, lakini tuliwahi kuzielezea huko nyuma. Ay, kama vile tunasema mchele supa, mchele nini, mchele kitumbo, basi almuhimu mambo ni kama hayo. Au nisfu sai, au nusu ya pishi, min ghairihi, ya kinginecho, min kuti baladi, katika vyakula vinavyotokana na ule mji. Likaulihi taala walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabati min qabli. Hivi ni kweli kwamba mwache mtumwa kabla hujamgusa? Kumgusa huku kupi? Wanazuoni hapa walitofautiana katika hukumu ya kumshika mwanamke. Ukimgusa ndio udhu umetenguka, au kumgusa hapa ni majazi kwa maana ya kuingilia. Kuna mjadala baina madhehebu, tutakuta huko mbele. Sasa baki haiwezekani tu kwamba eti ukishakuwa umemgusa tu ndio tayari, kwa sababu Maryam naye kasema walam yamsasni basharun, sijaguswa na kiumbe yo. Sasa kweli akiguswa tu ndio tayari au kuingiliwa? Kwa wanazuoni pia maneno kama haya wameangalia, tutakuta katika baadhi ya masomo huko mbele katika usuli. Asema wali hadithi Salamata ibn Sakhar al-Bayadhi lamma ja'ala imra'atahu alayhi ka dhahri ummi. Hapa bwana, kuna wengine wanasema ni Ausu ibn Samit na mke wake anaitwa Khawla bint Thalaba. Haya ni masuala ya riwaya, haya siwezi kutushughulisha sana. Inaweza kuwa aya moja ikashuka na sababu nuzuli tofauti tofauti. Sawa bana. Lamma jala mraatahu alayhi ka dhahri ummi, pindi alipomjalia mke wake kama mgongo wa mamake, amarahu nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwamrisha biitqi raqaba, kumwacha mtumwa huru. Falam yajid fa in lam yajid, ikiwa hakupata, fasiyamu shahrain mutatabi'ain, atafunga miezi miwili fulu. Fa in lam yajid fal-it'am, atalishiliza chakula. Fa in jamaa almudhahiru kabla an yukaffira, ikiwa itatokea atamuingilia yule aliyomtamkia yule mkewe maneno yule mwanaume, kabla yukaffira, kabla hajafuta kile kiapo, kana athima asia, atakuwa amefanya madhambi na amefanya uasi mkubwa. Wala talzamuhu, na haitomlazimu illa kafaratu wahida, isipokuwa kafara moja tu ile ile. Utakuwa umefanya dhambi kwa sababu umefanya tena kosa juu ya kosa, lakini kafara ni ile ile. Watabaka alkafaratu muallaqatu fi dhimmatihi, kafara itabakia inaning'inia katika dhima yake, hata yukaffira, paka afanyeje? Aifute. Wataharimu zaujatihi alayhi baqin aidha, na ule uharamu wa kuwa mke wake ni haramu utaendelea juu yake pia, hata yukaffir, paka afute. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Tutakuja kuanza babu sabi fi li'ani, katika masuala ya kulaniana. Tumesema tunamalizia hichi kitabu huku kote, yani mambo ambayo tunaenda haraka haraka, ni mepesi tu, hatuna muda wa kusimama simama sana. Sawa wazee. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, walhamdulillah. Sasa Mpemba, alete habari zako, najua maswali yako